Linasema yajue mambo matatu katika safari ya imani. Yajue mambo matatu katika safari ya imani. Moria Kwaya, Mungu awabariki. Amina. Tuinamishe nyuso zetu, tumuite Roho Mtakatifu. Baba yetu uliye juu mbinguni, mahali pasiri, jina lako litukuze sana mchana wa leo. Tunakushukuru kwa matendo makuu yote ambayo Bwana umetutendea katika kambi hii, tangu siku ya kwanza ya kambi mpaka leo tunapokwenda kilele cha makambi. Nina imani Yesu umekuwa mwema sana kwetu, umetulinda, umetutunza, umetuwezesha kujifunza ukuu wako kupitia watumishi wako, Mchungaji Kachima, Mchungaji Hosea Raiza. Baba, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru kutupatia nafasi ya kusikiliza nyimbo zenye ujumbe wiki hii, matendo mbalimbali na programu mbalimbali zilizokuwa zikiendelea mahali hapa. Saa imefika tena tunapokwenda kumega mkate wa uzima sasa. Yesu, unene pamoja na mkutano huu, jina lako likatukuzwe, maana ndivyo nimeomba katika jina la Mwokozi wetu Yesu, amina. Kwa wale ambao bahati mbaya kabisa hamukupata nafasi ya kuhudhuria makambi haya, ninawapa pole, tena pole nyingi, kwa sababu sio rahisi sana. Hata kama ningekuwa na muda wa masaa 3, sio rahisi sana kufanya muhtasari wa kile tulichojifunza halafu ukaelewa kwamba tumejifunza nini. Sio rahisi sana. Lakini basi watie moyo, makambi ya mwaka kesho, Mwenyezi Mungu akitujalia na kutulinda tufike salama. Ninaomba tubadilike. Waadventista wa Sabato, naomba tubadilike. Nasema naomba tubadilike. Waadventista wa Sabato, nasema tena tubadilike. Maana Yesu anakuja tena, anakuja upesi. Kwa hiyo kama tutakuwa tumebadilika, basi tutakuwa tumeingia katika mazingira magumu sana. Wakati tunaenda kuangalia somo la leo linalosema yajue mambo matatu katika safari ya imani, ninahitaji nianze na swali hili. Kwa nini kuja kwa Kristo mara ya pili kumekawia? Hivi ungeulizwa swali hilo na mtu yoyote barabarani, ungesema nini? Kwa nini kurudi kwa Yesu mara ya pili kumekawia? Naomba nikupatie sababu tatu asubuhi ya leo. Sababu tatu asubuhi ya leo ambazo zitakusaidia kujua kwa nini Yesu amekawia kurudi. Hizo sababu tatu ni utangulizi wa somo langu linalosema yajue mambo matatu katika safari ya imani. Kwa hiyo kuna sababu tatu tutakazoanza nazo kama utangulizi, lakini nakupeleka sasa kwenye hitimisho la yajue mambo matatu katika safari ya imani. Kwa nini Yesu amechelewa kurudi mara ya pili? Namba moja, Kristo anasubiri kwa upendo. Bwana Yesu asifiwe. Kristo anasubiri kwa namna gani? Kwa upendo. Yaani ni upendo wake tu na neema yake tu, ndiyo maana anaendelea kusubiri. Hiyo ni sababu ya kwanza. Tena anasubiri kwa maumivu makubwa. Hebu sikiliza, akiugua juu ya maumivu makubwa, huzuni, umasikini, maradhi na vifo vilivyomo katika dunia yetu, anasubiri injili ihubiriwe kwa nguvu zote, ili kwamba wanadamu wote wapate fursa ya kuokolewa. Anasubiri wanadamu wote wahubiriwe kwa nguvu ngapi? Zote, ili wapate nafasi ya kufanyaje? Ya kuokolewa. Ndio maana Mtume Petro pamoja na Mathayo wanasema maneno haya. Tukianza na Mathayo 24 fungu la 14 anasema, Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Swali mchana wa leo, Injili imeendelea kuhubiriwa ama haihubiriwi? Inahubiriwa. Kwa hiyo hii sababu ya kwanza sio sababu sana kwa sasa, sio sababu sana kwa sasa, maana Injili mimi nimezaliwa inaendelea kuhubiriwa na imehubiriwa na imehubiriwa, na siku hizi inahubiriwa hata kwa vyombo vya habari, inahubiriwa hata kwa sayansi na teknolojia. Hivi karibuni mnaweza mkawa mashahidi, tumetoka kwenye mahubiri ya Kahama Net Event, ulimwengu mzima umesikia mahubiri ya Kahama Net Event ya kurudi wapi jamaa, ya kutoka jangwani, kutoka jangwani. Lakini Mtume Petro anasema Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyodhani kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi yeyote apotee, bali wote wafikirie toba. Jamani, Yesu hakawii kutimiza ahadi yake ya kurudi kwa Yesu mara ya pili, ila amevumilia tu kwa sababu hapendi mtu yoyote apotee. Sababu ya pili, kwa nini Yesu amechelewa kurudi? Kristo anasubiri kanisa lake kudhihirisha tabia yake ya upendo mkuu kwa ulimwengu na kwa dunia inayousubiri. Simeona hata nimebadilisha namna ya kusoma. Hello? Sasa hapo tafakari vizuri. Nitasoma tu maneno kama sentensi mbili hivi, halafu na hapa. Maana sio lengo langu. Yaani hapa nawakumbusha tu, ni kama utangulizi wa somo letu la leo, la ibada yetu ya leo. Lakini sikiliza, Kristo anasubiri kanisa lake kudhihirisha tabia yake ya upendo mkuu kwa ulimwengu na dunia inayousubiri. Pastor Njile, nisikilize kijana wangu. Ulipokuwa unatoa wito hapa baada ya mafundisho ya uwakili, ukiwaambia watu waje mbele, unaweza kushangaa kwa nini wengine walibaki kule. Ni kwa sababu hawajajua namna ya kudhihirisha tabia yake ya upendo mkuu kwa ulimwengu na kwa dunia inayousubiri. Na kwa sababu hiyo hawajui kwamba sasa kanisa zima na waumini wote, wanaume kwa wanawake, vijana kwa wazee, watoto wadogo, wanapaswa kurudi madhabahuni. Na ngoja niwaambie kitu hiki hatujakifanya hapa kwa sababu Pastor Njile alikuwa ameshafanya sehemu hiyo, nikaona hakuna sababu ya kufanya tena. Sikilizeni, baada ya matangazo, munisikilize vizuri, hili ni agizo. Hili ni agizo kwa Waadventista wa Sabato wote ulimwenguni. Baada ya matangazo kumalizika, munisikilize vizuri, wahudumu wameingia, wameketi hapo, wakaomba ombi la kwanza, aidha wakaendelea kubaki pale ama wakaenda kuketi kule kama tulivyoenda. Naomba mnisikilize. Baada ya wimbo mkuu, kabla taratibu zingine hazijaingia, mzee wa kanisa ama mchungaji atoe wito wa watu kuja kusalimisha maisha yao kwa Yesu, na ni kanisa zima wanapaswa wasimame, watembee, waje mbele. Maombi yaombwe na watu wachache, ikiwezekana wawili watatu, kwa maombi mafupi, ndipo ibada iendelee. Pastor Chacha, na imani ulishawaambia, na kama ulikuwa hujawaambia, ujumbe umefika. Tuko pamoja? Kila kanisa mtakapokwenda kwenye ibada zenu za kila Sabato, uwepo wito wa watu kutolewa, unatolewa wito, watu wote wanakuja mbele ya madhabahu na maombi yanaombwa na zaidi ya mtu mmoja, yanaombwa watu kuwakabidhi mikononi mwa Mungu, ndipo ibada iendelee. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ni kwa nini? Tabia ya Kristo bado haijadhihirishwa na kanisa lake. Ndiyo maana sasa wito umekuja wa kuturudisha madhabahuni, Wale mliohudhuria makambi haya, nina imani mmejifunza mengi kutoka kwa mchungaji Kachima, na hata hivyo mengine ilikuwa inabidi tuyafupishe, maana tulikuwa kwenye kambi. Mtaa wa Jiwe Kuu, mnapaswa Pastor Chacha mtafute nafasi ya kuendesha juma la kurudi madhabahuni kwa kila kanisa. Ingawa kuna programu ambayo tutaileta kama conference, huenda yenyewe inaweza ikaja isifate kila mtaa ama kila kanisa, huende ikawaita kikanda katika semina hizo. Tafadhali utakaposikia kwamba sasa kuna semina za kurudi madhabahuni usikose, maana mgogoro uko kwenye sababu hii ya pili. Nimesema Yesu hajarudi mara ya pili ni kwa sababu Kristo anasubiri kanisa lake kudhihirisha tabia yake ya upendo mkuu kwa ulimwengu na dunia inayousubiri. Yaani dunia huko nje inasubiri upendo wako na wa kwangu katika Kristo udhihirishwe katika maisha ya wengine. Sasa hiyo ndio ajenda ngumu na kubwa ambayo inapaswa kufanyia kazi. Na ndio maana nikawaambia mnaporudi sasa kwenye makanisa yenu, nendeni mtengeneze vikundi vidogo vidogo vya watu kuomba. Nendeni mtengeneze vikundi vidogo vidogo vya watu kuomba. Muanzishe vikundi vya maombi makanisani mwetu. Tudhihirishe upendo wa Kristo katika maisha ya watu wa dunia hii ambao wanausubiri. Na kikundi kinaweza kikaanza na watu watatu, watano mpaka saba. Halafu muwe na siku moja katikati ya wiki ya kukutana hivyo vikundi na kuomba pamoja. Haijalishi mtakutana kwa dakika 10, 15 inatosha, lakini mpate muda. Sasa shida ni moja, nimesema hayo lakini sielewi sasa utekelezaji wake. Sikiliza, naomba nisome maneno haya machache. Msalaba ni jibu kwa pambano kuu. Kifo cha Yesu msalabani ni jibu kwa madai ya shetani. Bwana wetu anatamani jamii yenye neema, mwili wake, kanisa lake lidhihirishe kwamba njia yake huleta maisha yenye furaha kubwa sana. Mojawapo ya kanuni za msingi za Agano Jipya zinazohusu kuja kwa Kristo mara ya pili ni kukomaa kwa mavuno. Yesu amechelewa kurudi akiangalia mavuno hayajakomaa, na mavuno yako ya aina mbili. Yako mavuno ya watu ya wenye haki na yapo mavuno ya waovu. Sasa haya mavuno lazima yakomae, na yanayotakiwa kuanza kukomaa ni mavuno ya wenye haki, lazima yakomae. Ndiyo maana sasa tunaitwa kurudi madhabahuni. Semeni amina. Hebu sikiliza, anasema dunia inayosubiri na watazamaji wa ulimwengu lazima waone hatimaye kuwa kazi ya msalaba imekamilika katika maisha ya watu wa Mungu. Jamani, kazi ya msalaba inapaswa ikamilike. Yesu ni mwokozi wao, ni Bwana wao aliyefufuka, kuhani wao mkuu aliye hai na mfalme wao ambaye wamemsubiri kwa muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ya tatu na ya mwisho ili nihame pale. Sababu ya tatu kwa nini Yesu amechelewa kurudi, anasema Kristo anasubiri udhihirisho kamili wa uovu. Kristo anasubiri udhihirisho kamili wa kitu gani? Wa uovu kufunuliwa katika ulimwengu huu. Sasa hii ya tatu inakwenda kufunika sababu zote zingine zilizotangulia mbili. Maana uovu utakapokuwa umedhihirika na kujulikana, ndipo ile sauti iliyosemwa wakati wa gharika, ukisoma Biblia yako sura ya 6 mstari wa 1 mpaka wa 3, Mungu akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele. Mungu akaamua kuleta gharika.
Mungu akaamua kuleta gharika. Na ngoja nikwambie mchana wa leo, moja ya sababu ambazo Mungu zilimfanya alete gharika haraka sana ni mambo ya ndoa. Mambo ya ndoa. Historia inakwenda kujirudia. Unapoona sasa ulimwengu mzima unapigia debe ushoga, elewa Yesu anakuja tena haraka, hatakubali kuendelea kusubiri. Maana uovu, sikiliza, uovu utakuwa umedhihirishwa na kufunuliwa kwa ulimwengu wote kwamba tunaishi wakati wa uovu. Na kama uovu utakuwa umedhihirishwa, ni lazima Yesu aje achukue watakatifu wake kuwaokoa, kuwaondoa katika dunia ya uovu. Naomba tuombe tena. Baba, ninakushukuru sana kwa namna pekee ambavyo umeniruhusu tu niguse sababu tatu ambazo zimekufanya kuchelewa kurudi kwako. Tunapoenda kwa hotuba ya mchana wa leo, pamoja na kwamba muda umeenda sana, naomba Yesu tusaidie. Somo la leo litukutanishe na wewe katika msalaba wa Kalvari, na jina lako Baba likatukuzwe na kuinuliwa. Ndivyo ninavyoomba nikiamini umesikia, katika jina la Mwokozi wetu Yesu, amina. Zimebaki dakika 8, hotuba yetu iwe imemalizika. Sasa muendelee kuniombea kimoyomoyo, Mungu anielekeze cha kufanya. Dakika 8 tu zimebaki, maana sasa ni saa 7. Mambo yaliyotangulia ni mazuri, lakini sasa ni saa 7. Yajua mambo matatu katika safari ya imani. Sikilizeni wapendwa, unabii wa Danieli na Ufunuo karibuni unatimizwa sasa. Naomba tusikilizane vizuri. Unabii wa Danieli na Ufunuo karibu unatimizwa sasa. Jiandae rafiki yangu, jiandae mpendwa wangu. Hizi sababu tatu ambazo tumezisoma mchana wa leo zimetimia karibu zote, zinazomfanya Yesu achelewe kurudi mara ya pili. Ndio maana nasema unabii wa Danieli na Ufunuo karibuni unatimizwa sasa. Naelewa Shuhuda kwa Kanisa gombo la 9 ukurasa 43, Mama White anasema tuko ukingoni kabisa mwa wakati wa taabu na fadhaa ambazo kamwe hazikuwahi kuwa kwenye ndoto, ziko mbele yetu. Ulimwengu unaendelea kuzama zaidi na zaidi kwenye uhalifu. Siku si nyingi, taabu kuu itainuka miongoni mwa mataifa. Wapendwa, si muda mrefu mali hazitakuwa katika hali ya usalama. Maisha yenyewe, sikilizeni, hayatakuwa na thamani tena. Sio muda mrefu, maisha yenyewe hayatakuwa na hali ya usalama, hayataheshimiwa. Kiapo cha ndoa hakitajaliwa tena. Kiapo cha ndoa hakitajaliwa tena. Yajue mambo matatu katika safari ya imani. Jambo la kwanza, naenda kwa ufupi kidogo. Jambo la kwanza linasema Waadventista wa Sabato wanaoendelea sasa kudumu katika dhambi, kudumu katika upotevu, watafutwa majina yao katika kitabu cha uzima. Watafutwa na wanaendelea kufutwa. Huwezi ukaelewa sana, maana kuna vitu ambavyo nilitakiwa niviunganishe ambavyo tumejifunza katika wiki hii. Lakini sikiliza, Waadventista wa Sabato wanaoendelea kudumu katika dhambi, wanaendelea katika kuishi maisha ya upotovu, watafutwa majina yao katika kitabu cha uzima. Tunasoma wapi? Zaburi ya 69 fungu la 28 imeandikwa, na wafutwe katika chuo cha uhai, wala pamoja na wenye haki wasiandikwe. Na wafutwe katika chuo cha uhai, Wala pamoja na wenye haki wasifanye nini? Wasiandikwe. Ufunuo sura ya 3 fungu la 5, Yohana anasema nini tena? Ufunuo sura ya 3, naenda haraka kidogo. Ufunuo sura ya 3. Ufunuo sura ya 3 fungu la 5, maandiko matakatifu yanasema, Ufunuo wa Yohana sura ya 3 fungu la 5, yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe, wala sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima, nami nitalikiri jina lake mbele za Baba yangu na mbele ya malaika watakatifu. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayambia makanisa. Ndugu zangu wapendwa, ninazungumza kwa masikitiko makubwa ya kwamba sio muda mrefu tunakwenda kuchelewa, sio muda mrefu. Na usishangae wengine hapa tayari majina yao huenda yameshafutwa katika kitabu cha uzima, yameshaondolewa kwa sababu wamejaza kikombe cha hasira ya Mungu tayari, japo wanaendelea kuishi, japo wanaendelea kula na kunywa katika dunia hii, lakini wako kwenye maisha ya hatari, maisha ya hatari. Ukisoma Kutoka 32 fungu la 33, tumalizie hapo alafu tuhame twende jambo la pili. Kutoka sura ya 32, naomba twende pamoja fungu lile la 33. Maandiko matakatifu yanasema, Bwana akamwambia Musa, mtu yeyote aliyenitenda dhambi, sikilizeni, sikilizeni, mtu yeyote aliyenitenda dhambi, Bwana akamwambia Musa, mtu yeyote aliyenitenda dhambi ndiye nitakayemfuta katika kitabu changu. Mtu yeyote aliyenitenda dhambi, Mungu mwenyewe anamwambia Musa, anamtahadharisha, anamwambia mtu yeyote atakayenitenda dhambi ndiye nitakayemfuta katika kitabu changu cha uzima. Ndiyo maana nikasema wale Waadventista wa Sabato ambao ni waaminifu na Mungu anajua Na Mungu sikiliza, wale Waadventista wa Sabato ambao wanaendelea kudumu katika dhambi, wanaendelea kudumu katika upotevu, watafutwa majina yao katika kitabu cha uzima. Na Biblia imesema watafutwa. Tumeanza na Zaburi, anasema watafutwa na wafutwe katika kitabu cha uhai, wala pamoja na wenye haki wasiandikwe. Lakini Yohana ametuambia kutoka kitabu cha Musa, ametuambia Mungu mwenyewe anasema nitamfuta. Ni salama wapendwa, sasa tuchukue tahadhari kudumu katika dhambi katika wakati tulio nao.